بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa iliyopita tulisoma majawabu ya masuala ambayo wameyatoa ahlul bid'ah ili kuthibitisha kuwa wao wapo katika haki. Tukajibu suala la kuwa vipi watu wa bid'ah Ashaira watakuwa katika batil na wao ni asilimia zaidi ya 95 ya Waislamu. Pia tukataja shubha walioitaja kuwa qudwa na kiigizo chao ni Abul Hasan al-Ash'ari, vipi watakuwa katika batil? Sheikh Al-Uthaymeen akajibu vizuri kabisa maneno haya. Na leo biidhnillah ta'ala tutakuja katika aljawab ani suali thalith, nalo ni kuwa vipi watakuwa katika batil. Wa fihim fulanun wa fulanun min alulama alma'rufin بالنصيحة لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Vipi Ashaira ambao nyinyi mwasema wamepinda katika aqida al-asma wa sifat watakuwa katika batil, na miongoni mwao wako aimma, kwa mfano al-Imam an-Nawawi, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, al-Imam al-Baqillani, al-Imam al-Baihaqi na wengineo katika wanaovyuoni wakubwa ambao walikuwa ni katika Ashaira, wamepinda katika aqida al-asma wa sifat. Vipi mtasema wako katika batil? Qala والجواب عن السؤال الثالث من وجهين. Jawabu lake hili suala la tatu atalijibu kwa njia mbili. Al-awwal, ya kwanza, anna al-haqqa la yuzanu birrijal, haki haipimwi kwa watu, kuwa fulani basi ni lazima atakuwa kwenye haki, la, wa inma yuzanu ar-rijal bilhaqi, watu ndio hupimwa kwa hii haki, sio haki hupimwa na watu. Kwa hivyo rai za watu zitawekwa katika mizani ya haki, zikiafikiana haki basi fabiha, ama ikiwa hazitaafikiana na haki zikakhalifu haki, basi lile jambo wataachiwa wenyewe na wala si la kufuatwa, kwa sababu haki haipimwi na watu, bali watu ndio wapimwa na nini? Haki. Hadha huwa almizanu sahih, hii ndiyo mizani sahih. وإن كان لمقام الرجال ومراتبهم أثر في قبول أقوالهم كما نقبل خبر العدل ونتوقف في خبر الفاسق. Ingawa cheo cha mtu chaweza kuwa na athari katika kukubali maneno anayoyazungumza, kama vile mwadilifu tukubali maneno yake na habari alizotupa, na fasik twarudisha habari yake na tuikataa mpaka tuichunguze. Lakin laysa hadha huwa almizanu fi kulli hal, lakini hii siyo mizan katika hali zote. Fa innal insana basharun yafutuhu min kamali alilmi wa quwwati alfahmi ma yafutuhu, maadamu ni binadamu basi upungufu waweza kupatikana katika elimu Na nguvu ya kufahamu pia yaweza kupatikana kuwa kuna udhaifu katika nguvu, yani katika kufahamu kwake. Faqad yakunu ar-rajul dayinan wa dha khuluqin walakin yakunu naqisa al-ilmi, aweza kuwa mtu ameshika dini na ana tabia nzuri, lakini ana upungufu katika ilmu, au dhaifa alfahmi, au ni dhaifu katika fahamu yake. Fayafutuhu min as-sawabi biqadri ma hasala lahu min an-naqs wad-dha'f, kwa hivyo ule usawa utampita kwa kiasi ya upungufu wa ilmu na udhaifu wa fahamu aliyokuwa nao. Hebu tuchukulie mfano Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Huu mfano mzuri sana. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar al-Khattab alisema nini? Yoyote atakayesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, nitamkata kichwa. Asubutu mtu aseme hivyo. Alivyokuja Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akaingia akathibitisha kuwa ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Akitoka nje akuta watu wamekusanyika kwa nani? Kwa Umar. Akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, watu wote wakamwacha Umar wakaja kwa nani? Kwa Bakr as-Siddiq, li'annahu a'lamu as-sahaba. Akasema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Kisha akasoma aya wama Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Masahaba wasema nini? Fakaannama nazalat yawma idhin, ile aya ni kama imeshuka siku hiyo. Sasa ikiwa watu waliohifadhi Qur'ani, walioifahamu Qur'ani, ilipotokea suala kama hili ikawapita ile aya mpaka wakasema ile aya ni kama ilishuka siku hiyo. Ikawa kila sahaba aikariri katika ulimi wake ile aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli afa in mata aw qutila inqalabtum ala. Tulikuwa wapi sisi na hii aya? Tulikuwa wapi na hii aya? Na Umar Khattab sisi tunajua ni hafidh al-Quran katika masahaba, lakini tizama, pamoja na kuwa aya amehifadhi na imempita, kef aliye chini ya Umar. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote isipokuwa kuna kiasi cha ilmu ambacho kimempita. Hakuna mtu anayefahamu kila kitu katika dini. Kiko kiasi fulani ambacho kitakupita mwenzako atakipata. Qala au yakuna qad nashaa ala tariqin muayyan, au awe amekulia na kuleleka katika njia fulani, ameleleka katika aqida ya kiashaira, Ash'ari, kutoka mdogo amekulika hivyo. Au madhhabin muayyanin la yakadu ya'rifu ghayrahu, au madhehebu fulani hajui mengine isipokuwa hayo peke yake. Fayadhunnu anna as-sawaba munhasirun fihi wa nahwi dhalika, akadhania kuwa usawa umefungamana na kile alichokuwa nacho yeye tu. Kwa hivyo yawezekana sababu moja katika hizi kuwa ni sababu ya yule mliomtaja katika wanaovyuoni kuwa amepinda katika jambo hilo. Athani, jawabu katika upande wa pili twasema, Sheikh Al-Uthaymeen asema annana idha qabalna ar-rijala alladhina ala tariqi al-ash'ariyati بالرجال الذين هم على طريق السلف وجدنا في هذه الطريق من هم أجل وأعظم وأهدى وأقوم من الذين على طريق الأشاعرة. Tuchukulie hapa kuwa tukiweka mkabala wale wanawavyuoni ambao ni waume rijal ambao wako katika njia ya Ashaira na waume katika wanawavyuoni ambao wako katika njia ya salaf, njia ya masahaba wema waliotangulia, tutapata kuwa katika njia ya salaf Kuna wanaovyuoni watukufu zaidi kuliko hawa, bali waongofu zaidi na walio katika njia iliyonyoka zaidi kuliko wale walioko katika njia ya Ash'ira. فالأئمة الأربعة أصحاب المذاهب المتبوعة ليسوا على طريق الأشاعرة. ما إمام wanne ambao ndio wenye madhehebu yanayofuatwa hawako katika njia ya Ash'ira. Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit al-Kufi rahmatullahi alayhi alikuwa katika njia ya salaf. Al-Imam Abu Abdullah Malik ibn Anas al-Asbahi rahmatullahi ta'ala alayhi kana ala tariqati as-salaf lal Ash'ira. Upi alikuwa katika njia ya salaf wala sio Ash'ira. Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahmatullahi alayhi alikuwa katika njia ya salaf wala sio Ash'ira. Kadhalika Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani, Imam Ahl Sunnah al-Mubajjal rahmatullahi alayhi, alikuwa katika njia ya salaf. Tayib, tupimisha al-Imam an-Nawawi, Ibn Hajar al-Asqalani kwa mfano, al-Imam al-Baihaqi na al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad, nani wazito zaidi? Bila shaka ashabu al-madhahib ni wazito zaidi. وإذا ارتقيت إلى من فوقهم من التابعين لم تجدهم على طريق الأشاعرة، bali ukirudi katika tabi'in hutawapata hata mmoja aliyefuata njia ya Ash'ira. وإذا علوت إلى عصر الصحابة والخلفاء الأربعة الراشدين لم تجد فيهم من حذا حذو الأشاعرة في أسماء الله تعالى وصفاته. بل ukija kwa masahaba makhalifa wanne waongofu hutapata hata mtu mmoja aliyefuata njia ya Ash'ira katika asma wa sifat wa ghairihima mimma kharaja bihi al-Ash'ira an tariq as-salaf, na mengineo, si asma wa sifat peke yake, na mengineo katika yale ambao wametoka Ash'ira katika njia ya salaf. Sheikh Al-Uthaymeen akasema, wa nahnu la nunkir anna li ba'd al-ulama المنتسبين إلى الأشعري قدم صدق في الإسلام والذب عنه والعناية بكتاب الله تعالى. Sisi hatukanushi wala hatukatai kuwa wako wanaovioni wanaojinasibisha na madhhab al-Ash'ari ambao wameihami hii dini na wana athari nzuri katika hii dini, wakawa wakishughulikia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wa bisunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam riwayatan wa dirayatan. Riwaya huwa ma'rifatu alqawaid التي يتوصل بها إلى معرفة حال الراوي والمروي أو السند والمتن. Riwaya ni kujua misingi yatakayokufikisha wewe kuwajua wapokezi wa hadithi na ile hali ya hadithi yenyewe kwa kuwajua wale wapokezi. Na hii ndiyo ilmu inayoitwa mustalah alhadith, ilmu ambayo ukijua utajua hii hadithi imethubutu au haikuthubutu. Walikuwa wapo wanaoviona ya Ash'ari waliona ilmu kubwa katika hili jambo kama hao tuliowataja. Wadirayatan wa huwa ma'rifatu fiqh al-ahadith, kufahamu zile hadith, wastinbat al-ahkam minha, na kutoa ahkam katika ahadith. Na hii ndiyo inayojulikana kama ilmu al-fiqh wa usulihi. والحرص على نفع المسلمين وهدايتهم, na wako waliokuwa na pupa ya kuwanufaisha Waislamu na kuwaongoza. Al-Imam an-Nawawi vitabu vingapi ameviandika ambao leo sisi tufaidika ndani yake? Sharh Sahih Muslim, Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab, Riyadh as-Salihin, Al-Arba'un an-Nawawiyya na vitabu vinginevyo. Ibn Hajar akaandika Fathul Bari ambacho ni kitabu kibora kabisa katika kusherehesha Sahih al-Bukhari na wengineo katika wanaovyuoni.
Walakin hadha la yastalzim ismatahum min alkhata fima akhtau fihi wala qabula qawlahum fi kulli ma qaluhu, lakini hili halilazimishi kuwa wao wawe na isma, kuwa hawakosei katika yale waliokosea, wala kukubali kauli zao katika kila walichokizungumza. La, wala yamna'u min bayani khata'ihim wa raddihi lima fi dhalika min bayani alhaqi wa hidayati alkhalqi, wala hakuna kinachotuzuia kubainisha makosa yao na kuyarudi yale makosa ili kubainisha haki na kuwaongoza watu. Qala wala nunkiru aidan anna liba'dihim qasdan hasanan fima dhahaba ilayhi, na sisi hatukatai kuwa baadhi yao wana malengo mazuri na nia nzuri katika kile walichokifuata, sio kuwa wamekusudia kupotea, la. Wa khafiya alayhi alhaqu fihi, lakini haki ikafichika katika lile jambo hakuijua. Walakin la yakfi liqabuli alqawli husnu qasdi qailihi, haitoshelezi kukubali kauli ya mtu kuwa yeye ana nia nzuri peke yake, la. Eti tukubali kauli yake kwa sababu wewe kwani wafikiria ansema hivi kwa sababu nia mbaya bana? Nia yake ni nzuri, lakini ankosea haki. Kwa hivyo sisi hatuangalii nia yake ni nzuri au ni mbaya, tuangalie lile jambo hukumu yake ni haki ama ni batil. Bal la budda an yakuna muwafiqan li shari'ati Allah azza wa jalla, lazima ile qaul iwe imeafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kana mukhalifan laha wajaba radduhu ala qailihi kainan man kan, ikiwa ya khalifu haki na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni wajib kurudisha yale maneno kwa yule aliyeyasema, awe atakavyokuwa. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya jambo lolote ambalo hatukumwamrisha sisi basi atarejeshewa mwenyewe. Thumma in kana qailuhu ma'rufan bin nasiha, kisha ikiwa yule msemaji ajulikana kuwa ni mtu anayependa kheri watu, anayependa nasaha, wasidqi fi talabi alhaqi, na ni mkweli katika kuitafuta haki, u'tudhira anhu fi hadhihi almukhalafa, atapewa udhuru kwa ule mukhalafa aliyofanya. Wa illa umila bima yastahiquhu bisu'i qasdihi wa mukhalafatihi, la sivyo tutaamiliana naye kwa makusudio yake mabovu aliyokuwa nayo na kukhalifu kwake. Katika fatawa Lajna Daima wasema wanaovyuoni au jopo hili la wanaovyuoni wasema, mawqifuna min Abi Bakr al-Baqillani, mawqif yetu juu ya mwanachuoni Abi Bakr al-Baqillani والبيهقي وأبي الفرج بن الجوزي وأبي زكريا النووي وابن حجر وأمثالهم ممن تأول بعض صفات الله تعالى، na wengineo kama wao katika wanaovyuoni ambao wamefanya ta'wil katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, au fawadhu fi asli ma'naha, au wakaenda katika kauli ya tafwidh, sema hatujui maana yake. Annahum fi nadharina, sema hili jopo la wanaovyuoni kwetu sisi, min kibari ulamai almuslimin alladhina nafa'a Allahu al-ummata bi'ilmihim, ni katika wanaovyuoni wakubwa wa Waislamu ambao wamenufaisha umma wa Kiislamu kwa ilmu yao, wamenufaisha. Farahimahumullahu rahmatan wasi'a, Allah awarehemu rehma iliyokunjufu. Wajazahum anna khaira aljazaa, na Allah awalipe jazaa nzuri kwa niaba yetu sisi, hatuwezi kuwalipa. Wa annahum min ahli sunnati fima wafaqu fihi as-sahaba radiyallahu anhum, na wao ni katika ahli sunna katika kile walichowafikiana na masahaba Mtume sallam wa a'immatu salaf fi al-qurun ath-thalatha allati shahida laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil khair, na katika kile walichowafikiana na a'immatu salaf katika karne tatu alizoshuhudia Mtume sallam kuwa ni za khairi.
Wa annahum akhtau fima taawaluhu min nusus as-sifat, na kuwa hawa wamekosea katika ile tawil walioifanya katika nusus za sifat. Wa khalafu fihi salaf al-umma wa immat as-sunna rahimahumullah, na wamekhalifu katika kufanya hivyo salaf al-umma na wanawavyuoni maimamu katika sunna rahimahumullah ta'ala, kinyume na walivyo Haddadiya. Haddadiya, al-Haddadiya yukaffirunahum, Haddadiya ni wenye kuwakufurisha. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya watu kutofahamu manhaji. Wajua, ikiwa hufahamu manhaji ya salaf kisha ukaingilia ukajifanya waizungumza manhaji wewe, basi udongo utauita kinyesi kwa sababu rangi zake zimfanana. Ule udongo utauita kinyesi humo yani. Tizama, mtu atasoma maneno kama ya Sheikh Al-Fauzan ama yoyote katika wanavyuoni, awazungumzia nani? Haddadiya. Lakini haya maneno ataiegemeza kwa masalafi. Sasa huyo Fauzan mwenyewe ni nani? Msalafi, sio? Kwa hivyo mwanzo anaingia katika maneno ya Fauzan ni Fauzan, sio? Shida ni kuwa mtu hafahamu Sheikh Al-Fauzan awakusudia nani. Kikundi kinachoitwa Haddadiya, wafuasi wa Mahmud Al-Haddad. Watu wanaghuluu sana, wanaghuluu katika kila jambo, mpaka awamu wale za kuwa ami wapita Muislamu, dhahiri yake ni Uislamu, hamsalimii, salamu alaikum hampi, na yule ami akimwambia salamu alaikum amfunga mdomo. Kwa nini? Yani ni kama asli ya Muislamu ni mubtadi', mpaka athibitishe yeye kuwa ni mtu wa sunna. Asli ya Muislamu yoyote ni mzushi, mpaka atakaposema yeye kuwa huyu ni wa sunna, basi salamu atamtolea, ataitikia. Si daia katika bid'a, ni ami, mtu wa kawaida. Lakini kwa sababu simuone kwenye darasa yangu kwa mfano, huyu basi salamu yake pia siitiki. Salamu alaikum, salamu alaikum, Kunani? Mpaka mwisho tuambiwa, ndio mlivyo watu wa sunna, hii ndio hali yenu mlivyo, eh? Hivi ndio mnavyofundishana, kutoitikia salamu wala kusalimiana. Huu haddadiya huu. Hawa ndio wanaokufurisha wanaovioni kama hawa. Lakini tizama mawqif ya Ahlus Sunna walioitangaza lajna daima juu ya wanaovioni hawa wasat. Wamekosea katika lile jambo, lakini waisabika ni katika wanaovioni Waislamu. Wallahu musta'an. قال العلامة العثيمين رحمه الله: فإن قال قائل هل تكفرون أهل التأويل، يعني أهل التحريف، أو تفسقونهم، je, mwakufurisha hawa waliopinda katika itikadi yao kwenye majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, au mwawaita mafasiq? Qulna, tutasema, Sheikh Al-Uthaymeen asema الحكم بالتكفير والتفسيق ليس إلينا. Hukmu ya kukufurisha au kumfasikisha mtu, kumuita fasik, hiyo haiko katika mikono yetu. Bal huwa ila Allah ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, bali hukumu yake yarejelewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. فهو من الأحكام الشرعية التي مردها إلى الكتاب والسنة، ni katika ahkam za kisheria ambazo marejeleo yake ni katika Qur'ani na Sunna. فيجب التثبت فيه غاية التثبت، ni wajib kuwa na tathabbut katika hili jambo, upeo wa kuthibitisha hili jambo, usio utalirukia tu. Fala yukaffaru wala yufassaqu illa man dalla alkitabu was-sunnatu ala kufrihi au fisqihi, hakufurishwi wala haitwi fasiq mtu isipokuwa ikiwa itakuja dalili ya Qur'ani na Sunna kumuita yule mtu kuwa ni kafir ama ni fasiq. والأصل في المسلم الظاهر العدالة، والأصل في المسلم الظاهر العدالة بقاء إسلامه. Na asli kwa Muislamu ambaye dhahiri yake ni adala, ni mwadilifu, Kubakia katika Uislamu, wa baqa'u adalatihi, na kubakia katika uadilifu wake, hatta yatahaqqaqu zawalu dhalika anhu bimuqtada ad-dalil ash-shar'i, mpaka tuwe na uhakika wa kuondoka asli yake hii kwa muktadha wa dalili za kisheria. Wala yajuzu tasahulu fi takfirihi au tafsiqihi, wala haijuzu mtu kuwa mutasahil katika kumkufurisha muislamu au kumuita fasik, lianna fi dhalika mahdhurain adhimain, kwa sababu katika jambo hilo kuna makosa mawili makubwa. Ahadihima, mojawapo katika hayo, iftira'u alkadhibi ala Allah ta'ala fi alhukmi, kumzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhukumu, katika ile hukumu uliyoitoa. Wa ala almahkumi alayhi fi alwasf alladhi nabazahu bihi, na pia ni kumzulia uongo yule unayemhukumia ule wasifu uliompagaza nao na kumbandika nao. Athani alwuqu'u fima nabaza bihi akhahu in kana saliman minhu, wewe unayempagaza mwenzako na kumbandika mwenzako hilo jambo, utaingia wewe ndani ya lile jambo ikiwa yeye amesalimika nalo. ففي صحيح مسلم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كفر الرجل أخاه فقد باء بها أحدهما، anapomkufurisha mmoja wenu mwenzake, basi ni mmoja katika wale wawili atakuwa amekufuru. Wa fi riwayatin in kana kama qal, ikiwa kama alivyosema basi atakuwa ni kafiri. Wa illa raja'at alayhi, la sivyo ile kufuru itakurejelea wewe uliyemwita mwenzako kafiri. وفيه عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: ومن دعا رجلا بالكفر أي سماه كافرا أو قال عدوا لله وليس كذلك إلا حار عليه، mwenye kumkufurisha mwenzake au akamwita mwenzake wewe ni adui wa Allah, na ikawa sio hivyo, basi lile jambo alilomtuhumu litamrejelea yeye. وعلى هذا فيجب قبل الحكم على المسلم بكفر أو فسق أن ينظر في أمرين، kabla ya kumkufurisha au kumhukumia muislamu kuwa ni kafir ama ni fasik, lazima utizame mambo mawili. Ahadihima دلالة الكتاب أو السنة على أن هذا القول أو الفعل موجب للكفر أو الفسق. Jambo la kwanza kabisa kuangalia dalili ya Quran au Sunna katika hii kauli au katika hiki kitendo ambacho chawajibisha mtu kuwa kafir ama fasik. Mwanzo, kile kitendo unachomkufurisha nacho yule mwenzako, je, Qur'ani na Sunna imesema kuwa ni kufru? Mfahamu jambo la kwanza. Sio useme jambo kuwa ni makosa hali ya kuwa wewe mwenyewe hulifahamu. Tizama, waweza kumhukumia mtu katika jambo ambalo hata si katika mambo ya kuhukumiwa hiyo hukumu uliyoitoa. Nitatoa mfano. Sisi twaitakidi kuwa picha ni haram kwa namna zote, iwe ni video, iwe ni picha ile ya kamera watu wakipigwa shamsia kama wanavyoita, ni haramu. Lakini hakuna mashekhe wa kisalafi wavutwa na video. Mpo, lakini si wako. Wako baadhi ya mashekhe kama Sheikh Raslan, tuseme Sheikh Muhammad Bazmul hafidhahumullah. Kwa ijtihadi yao wao waona ile video haina makosa, kwa ijtihadi walizungumza. Taib, mtu atokee aseme wale mahizbi kwa nini wafuta video? Si vituko hivi. Nani aliyesema hivi? Ukawa utamhukumu mtu kwa jambo ambalo hata hukumu yake siyo hiyo.
Sio mnifahamu nazungumza nini? Kamkuta mtu wa hukumu tu moja kwa moja, huyu kadha, kumbe lile jambo analolijengea ile hukumu hakuna dalili la katika Quran wala Sunna ya kumfanya yule mtu kuwa ana hukumu lile jambo alilompa nalo, au ana hukumu ile ambayo yule bwana amempa. Mnifahamu sio? Ni kama kwa mfano pia mtu awe waliyadhu billah ni mlevi, alewa, akaja mtu akasema huyu kafiri. Kwa nini alewa? Kwa dalili gani kuwa anaelewa tu ni kafiri? Je, kuna dalili katika Quran ama sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kuwa mtu akizini moja kwa moja ashakuwa nani? Kafiri? Ipo? Sasa kwa nini umhukumie kwa jambo ambalo haujapata dalili la katika Quran wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa lile jambo limehukumiwa kwa hukumu hiyo unaoitoa? Ndio makusudio ya maneno Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi. طيب، الثاني انطباق هذا الحكم على القائل المعين. Baada ya kuwa tushajua hili jambo limehukumiwa na Quran na Sunna kwa mfano kuwa ni kufuru, je, hii hukumu yaingiliana kwa huyu mtu fulani au alfa'il almuayyan au mtenda wa lile jambo fulani huyu, بحيث تتم شروط التكفير أو التفسيق في حقه وتنتفي الموانع, kwa namna ya kuwa yale masharti ya takfir au tafsiq yamekamilika na hakuna vizuizi. Kwa hivyo daraja ya kwanza mwanzo ni kujua lile jambo sheria imehukumu vipi. Tukishafahamu kuwa sheria sawa imehukumu kuwa lile jambo ni kufur kwa mfano, sasa twaja kwa yule mtu, je, astahili huyu kupagazwa kuwa ni katika makafiri? Mwanifahamu nazungumza nini? Kwa masharti na kukosekana vizuizi vya kumkufurisha. ومن أهم الشروط أن يكون عالما بمخالفته التي أوجبت أن يكون كافرا أو فاسقا. Katika masharti au katika sharti muhimu kabisa, awe aliyefanya kile kitendo ni mjuzi wa kuwa yuwafanya makosa. Kile kitendo ambacho anachokifanya kitampelekea kwenye ukafiri au fiski, akifahamu na yuwajua kusudi wafanye. Liqauli ta'ala, waman yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, mwenye kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu, kwa hivyo ashajua yuwafanya kusudi. Wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. وقوله وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. Kwa hivyo hii tabyin ni muhimu, mwanzo ubainishiwa akajua. Inna Allaha bikulli shay'in alim, inna Allaha lahu mulku as-samawati wal ardi yuhyi wa yumiitu wa ma lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. ولهذا قال أهل العلم لا يكفر جاحد الفرائض إذا كان حديث عهد بإسلام حتى يبين له. Kwa sababu hiyo wanaovyuoni wakasema hakufurishwi anayekanusha faradhi ikiwa ndiyo mwanzo kuingia katika Uislamu mpaka abainishiwe. Sema zaka si faradhi wala si nguzo ya Uislamu, moja kwa moja waambie wewe kafiri. La, mwamtizame, pengine amesilimu jana, karibuni amesilimu, hajui, utamweleza qala Allah qala rasuluhu, umbainishie kwa lile jambo ni lazima. Wa min almawani'i an yaqa'a ma yujibu alkufra au alfisqa bighairi iradatin minhu, na katika vizuizi iwe lile jambo ambalo lawajibisha ukafiri au fiski litafanyika bila ya kutaka kwake. Walidhalika suwar, na hili lina picha namna mbalimbali. Kwa mfano, minha an yukraha ala dhalika, alazimishwe juu ya lile jambo.
Fayafalahu lida'i al-ikrah la tmi'nanan bihi, akawa atalifanya kwa sababu ya kutenzwa nguvu, sio kuwa moyo wake umetulizana katika kulifanya lile jambo. Fala yukaffaru hina idhin, hakufurishwi katika hali kama hii. Liqaulihi ta'ala man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadra fa'alayhim ghadabun min Allahi wa lahum 'adhabun 'adhim. Kwa hivyo anayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya imani, ikawekwa istithna illa man ukriha, isipokuwa anayetenzwa nguvu na kulazimishwa. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lakini moyo wake imani imetulizana. Wa minha an yughlaqa alayhi fikruhu, iwe fikra yake imefungikwa, akili yake imefunikwa. Fala yadri ma yaqulu, hajijui anachokisema. Lishiddati farahin, imma kwa furaha sana, au huznin, au kwa huzuni, au khaufin, au nahwi dhalika, au kwa hofu au mfano wake jambo kama hilo. ودليله ما ثبت في صحيح مسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلات. Allah subhanahu wa ta'ala, dalili ya hiyo ni hadithi iliyothubutu katika Sahih Muslim kutoka kwa Anas bin Malik. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha zaidi kwa tauba ya mja wake pale anapotubia kuliko mmoja wenu aliye katika kipando chake kwenye ardhi au kwenye jangwa, ardhi ambayo haina maji, imekauka. Fanfalatat minhu, yule mnyama wake akamponyoka akakimbia. Wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, na juu yake kuna chakula chake na maji yake. Faaisa minha, akakata tamaa, mimi simpati tena yule mnyama, huyo huyo yenda huyo akwisha, simpati tena. Kilichobaki ni kungoja nini? Kungoja mauti, sababu sina chakula, sina kinywaji. Faata shajaratan fattaja'a fi dhilliha, akaja kwenye mti kivulini pale akalala chini yake. Qad aisa min rahilatihi, ashakata tamaa na yule kipando chake na kipando chake kile. Fabainama huwa kadhalika idha huwa biha qa'imatan indahu, katika hali ile ya kujinyosha pale, mara amkuta ngamia kama ni farasi huyo asharudi. Faakhadha bikhitamiha, akamshika zile kamba zake. Thumma qala min shiddati alfarah, kisha akasema kwa furaha sana, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ewe Mola wangu wewe ni mja wangu na mimi Mola wako. Qala akhtaa min shiddati alfarah, kwa furaha mpaka amekosea. Yani ilikuwa sema nini? Allahumma anta rabbi wa ana abduk, lakini akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Kaona tofauti iliyoko hapa, ikatokea katika matamshi yake ikawa ni kufuru yale maneno aliyozungumza, lakini amekosea kwa sababu ya nini? Ya furaha iliyopita mpaka. Sheria haikumchukulia huyu mtu ikamwita kafiri, la, kwa sababu hakukusudia. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى لابن قاسم: وأما التكفير فالصواب أن من اجتهد من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وقصد الحق فأخطأ لم يكفر بل يغفر له خطأه. أما kukufurisha usawa ni kuwa mwenye kujitahidi katika ummati Muhammad, makusudio yake na malengo ni haki, akakosea hakufurishwi, bali atasamehewa kosa lake. ومن تبين له ما جاء به الرسول فشاق الرسول من بعد ما تبين له الهدى واتبع غير سبيل المؤمنين فهو كافر.
Ama yule anayebainikiwa na kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akamuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu akafuata njia isiyokuwa ya waumini, huyu atakuwa kafiri, kwa sababu akufuru akiwa yuwafahamu na yuwajielewa. Waman ittabaa hawahu wa qassara fi talab alhaqi, na mwenye kufuata matamanio ya nafsi akawa na upungufu katika kuitafuta haki, watakallama bila ilmin fahuwa asin mudhnibun, kisha akazungumza bila ya ilmu, huyu ni asi mudhnib, ana madhambi. Thumma qad yakunu fasiqan, kisha huenda akawa ni fasiq. Wa qad yakunu lahu hasanat tarjihu ala sayiatin, huenda akawa ana mema mengi kuliko makosa akasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. وقال رحمه الله تعالى هذا مع أني دائما، ajitaja sasa nafsi yake Sheikhul Islam. Tizama Sheikhul Islam azungumza nini na watu wa bid'a wanavyomnasibishia maneno ambayo hanayo. Ibn Taymiyyah alikuwa kufurisha watu bwana. Muhammad Abdul Wahhab yule alikuwa kufurisha watu, haita watu makafiri, anyoa watu vipara, alikuwa kinyozi, tanyoa watu vipara, hao vituko hao. Alikuwa mwivi, ankuibia wapi wewe? Muna alaka gani za kuibia? Yani kila aina ya tuhuma wamewatupia wanaovioni. Sasa sisi tutizame wao wasema nini wanaovioni kuhusu nafsi zao wenyewe, kinyume na wanavyonasibishiwa haya mambo na watu wa bid'a. Hadha مع أني دائما ومن جالسني يعلم ذلك مني أني من أعظم الناس نهيا عن أن ينسب معين إلى تكفير وتفسيق ومعصية. Mimi daima na yule anayekaa pamoja na mimi au ambaye ashakaa pamoja na mimi yuwajua jambo hilo kuwa mimi ni katika watu ambao zaidi wakataza mtu muayyan fulani kunasibishwa na kufur au tafsiq au maasiya, illa idha ulima annahu qad qamat alayhi alhujja arrisaliya allati man khalafa kana kafiran taratan. Alhamdulillah, yahdikum subhanahu wa fasiqan ukhra wa asiyan ukhra, isipokuwa ikiwa yajulikana kuwa hujja imemsimamia ya risala, yani hujja inayokutoka katika Quran na Sunna, ambao mwenye kuikhalifu atakuwa imma ni kafiri wakati mwingine au fasiq au asi. Wa inni uqarriru anna Allah qad ghafara li hadhihi al-ummati khata'a, na mimi hili jambo nimelitaja na likubali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe umma huu yale makosa walioyafanya, sio kwa kukusudia, wamesamehewa. وذلك يعم الخطأ في المسائل الخبرية القولية يعني الاعتقادية، والمسائل العملية يعني الأحكام. Yaingia zote mbili, i'tiqad na ahkam, si ahkam peke yake. وما زال السلف يتنازعون في كثير من هذه المسائل، na salaf hawakuacha kuzozana katika mambo mengi, katika masail mengi katika haya. ولم يشهد أحد منهم على أحد بكفر، wala hakuna yeyote aliyemshuhudia mwenzake ukafiri, wala bifisqin wala bima'siyatin wala kumwita fasiq au asi. وذكر أمثلة ثم قال، كتاج mifano kisha akasema, وكنت أبين أن ما نقل عن السلف والأئمة من إطلاق القول بتكفير من يقول كذا وكذا فهو أيضا حق، ولكن يجب التفريق بين الإطلاق والتعيين. Kisha nilikuwa nikibainisha pia yale yaliyonukuliwa kutoka kwa salaf na aimma, kutaja kauli ya kumkufurisha. Kwa mfano, man qala inna alqur'ana makhluq fahuwa kafir, sio sema fahuwa aidan haq, ni haq, lakin yajibu at-tafriq baina al-itlaq wat-ta'yin. Tusema kwa mfano, yoyote anayesema kuwa swala sio wajib, hukumu yake nini? Kafiri. Lakini mtu fulani akatokea akasema swala mimi nasema sio wajib, ukimtizama ana wazimu, ukimtizama yule mtu ana wazimu, akili zake hazifanyi kazi, utamwita kafiri?
Sasa hukumu kwa muayyan ni tofauti na ile hukumu am. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo likihukumiwa jambo fulani kuwa hili jambo ni kufur ama ni bid'a, kisha mtu fulani akalifanya, hii hukumu haianguki kwa yule mtu mmoja moja kwa moja mpaka asimamishiwe nini? Hujja, na kuwe hakuna mawani. Sio kila anayeangukia katika kufur ataitwa nani? Kafir, pamoja na kuwa lile jambo limehukumiwa kuwa nini? Ni kufru. Ndio maana yake. Kwa hiyo tukisema man qala inna alqur'ana makhluqun fahuwa kafirun, hii ni kauli yatoka kwa salaf. Lakini je, mtu akisema Quran ni makhluq moja kwa moja yeye aitwa kafir? Al-Imam Ahmad akumkufurisha al-Ma'mun, na alikuwa akichinja watu haswa ili waseme Quran ni makhluq. Kwa nini? Ajua huyu amepewa shubha kiasi cha kuwa hafahamu anachokisema, ana shubuhat. Mwanielewa sijui nazungumza nini? Hili jambo muhimu sana mlielewe. Ikiwa hulielewi sasa hivi utaviringwa na takfiri. Yule mmoja nakumbuka Abul Fadhl, miaka mingi, labda 5 6, wakati huo Masjid Ziwani, msikiti wa Ziwani sasa umefungwa miaka 3 mpaka ujengwe, sio? Kabla huko tena kama miaka 5 6 kulikuwa na muhadhara pale. Nilishangaa siku hiyo walikuja mahizbi wengi sana kuhudhuria muhadhara. Kisha hawana haya yani, wajua kama mimi salafi kwa mfano nakwenda kwa mahizbi mfano yani, nasema mfano maana sendi, lakini nasema mfano nitajificha, nitatafuta nguzo nikae nyuma hivi nijifiche. Lakini hawa mabwana huwa wakienda huwa hawana haya wao. Basi mmoja akasimama akauliza swali pale, angalia vile atakugonganisha baina wanavyuoni eh. Sheikh Al-Albani asema kurudisha mikono hapa baada ya i'tidal ni bid'a, na Sheikh bin Baz asema kuweka ni kwa hivyo ina maana kwa kauli ya Sheikh Albani Sheikh bin Baz mubtadi'. Umeona vipi? Kwa sababu ya ufahamu wao finyo waliokuwa nao. Ndio tusema tukihukumia jambo fulani kuwa ni bid'a haimaanishi kila anayenifanya ni mubtadi'. Mwanifahamu nazungumza nini? Wala Sheikh Al-Albani hakusema kuwa Sheikh bin Baz ni mubtadi' kwa sababu ansema hivi, la, yule ansema hivyo kwa dalili aliyoitegemea, na huyu ansema hivi kwa kuwa hakuona dalili. Taib, yule anategemea dalili aliyoiona hivi alivyofanya ni sawa. Sasa vipi atahukumiwa ni mubtadi'? Mnafahamu? Na jawabu likawa kwa namna hii kuwa la budda min at-tafriq baina al-itlaq wat-ta'yin. إلى أن قال والتكفير هو من الوعيد، فإنه وإن كان القول تكذيبا لما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن قد يكون الرجل حديث عهد بإسلام. تكفير ni katika waidi, makemeo. Hata ikawa ile kauli anayoizungumza yule mtu ni kama kumkadhibisha yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huenda yule mtu akawa ndio yuanza kusilimu, au nashaa bibadiyatin ba'idatin, au amekulia katika baadhi ya sehemu za mashambani huko mbali hakuna ilmu. Wa mithlu hadha la yukaffaru bijahdi ma yajhaduhu hatta taquma alayhi alhujja. Mfano kama huyu hakufurishi kwa kile alichokikanusha mpaka asimamishwe hujja. وقد يكون الرجل لم يسمع تلك النصوص أو سمعها ولم تثبت عنده، أو عارضها عنده معارض آخر أوجب تأويلها وإن كان مخطئا. Na huenda akawa mtu huyu hakusikia hizo nusus, na pengine akazisikia lakini kwake yeye hazikuthubutu kama ni hadith, au ikatokea jambo fulani ambalo likasababisha kwenda kinyume, au jambo fulani lingine akaona likamsababisha yeye kufanya tawil hata kama ni mkosi. وكنت دائما أذكر الحديث الذي في الصحيحين في الرجل الذي قال إذا أنا مت فأحرقوني ثم اسحقوني ثم ذروني في اليم فوالله لئن قدر الله علي ليعذبني عذابا ما عذبه أحدا من العالمين ففعلوا بي ذلك فقال الله ما حملك على ما فعلت قال خشيتك فغفر له. Tizama huyu mtu awaambie watoto wake na wale watu wake, mimi nkifa nitieni kuni munichome, mkishanichoma lile jivu langu lile litupeni baharini kule mbali. Wallahi Allah akinipata mimi ataniadhibu adhabu hajamwadhibu mtu yoyote, kwa sababu ajiona ana maasi. Huyo asema hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amri yake ni kun fayakun, akaamrisha akarejea sawa sawa. Akamwambia, we kipi kilichokubebea wewe kusema maneno kama yale? Asema wallahi ndikuogopa ya Rabb, nikuwa na kuogopa. Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Sheikh al-Islam asema fahadha rajulun shakka fi qudrati Allah, huyu ni mtu amekuwa na shaka na uwezo wa Allah, amedhania kuamini kichomo nikifanywa majivu nikitupwa Allah hawezi kuniregesha. Kwa hivyo ana shaka na nini? Na uwezo wa Allah. Na mtu kuwa na shaka na uwezo wa Allah nini hukumu yake? Kufuru. Mtu anasema kuwa Allah hawezi kufanya jambo fulani, maonaje? Alafu atokee mtu kama yule daia aitwa nani, Zakir Naik, asema I know 1,000 things Allah can't do. A'udhu billah min hadha alqawl. Yani wewe kwa juu uzungumza Kiingereza cha Kihindi, Kiingereza kile basi khalas, yani ndio ushahukumu wewe. Allah kuna vitu 1000 asema haviwezi, mimi najua. Na Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Uko wapi wewe? Sallallahu yahdiyana wa iyyakum. طيب، فهذا رجل شك في قدرة الله وفي إعادته إلى ذري إذا ذري، وفي إعادته إذا ذري، بل اعتقد أنه لا يعاد، وهذا كفر باتفاق المسلمين، لكن كان جاهلا لا يعلم ذلك، وكان مؤمنا يخاف الله أن يعاقبه فغفر له ذلك. Tizama huyu mtu amekuwa na shaka na uwezo wa Allah katika kumregesha yeye anapokuwa majivu, ana shaka, bali aitakidi kuwa Allah hatamregesha akishachomwa. Na hii itikadi ni kufru kwa itifaki ya Waislamu wote, hakuna shaka. Lakini huyu alikuwa jahil, hajui, na alikuwa ni mu'min, amuogopa Allah subhanahu wa ta'ala amwadhibu, Allah akamsamehe. Walmutaawil min ahli alijtihad alharis ala mutaba'ati rasul sallam aula bilmaghfirati min dhalika. Na mwenye kufanya ta'wil katika wanaoviona ijtihad, aliye na pupa ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni aula kusamehewa. قال الشيخ ابن عثيمين وبهذا هذا انتهى كلام الشيخ الإسلام هنا. وبهذا علم الفرق بين القول والقائل. Hapa yajulikana tofauti baina ya matamshi na msemaji, wa baina alfi'li walfa'il, na baina ya kitendo na mtenda. Falaysa kullu qawlin au fi'lin yakunu fisqan au kufran yuhkamu ala qailihi au fa'ilihi bidhalika. Sio kila kauli au kitendo ambacho kimehukumiwa ni kufuru au ni fisq, basi mwenye kukifanya pia atahukumiwa ni kafiri ama ni fasik. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى: وأصل ذلك أن المقالة التي هي كفر بالكتاب والسنة والإجماع يقال هي كفر قولا يطلق، كما دلت على ذلك الدلائل الشرعية، فإن الإيمان من الأحكام المتلقاة عن الله ورسوله، ليس ذلك مما يحكم فيه الناس بظنونهم وأهوائهم. شيخ الإسلام رحمه الله تعالى سيما na asl ya matamshi yoyote ambao ni kufur katika Quran na Sunna na ijma' ni usema kuwa hili jambo ni kufur, ni qaul mutlaq, yatajwa kuwa kitendo fulani ni kufur au matamshi fulani ni kufur, kama zilivyokuja dalili za kisheria mutlaqan. Kwa hivyo kuamini zile ahkam zilizotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam Haimaanishi kuwa moja kwa moja tutazichukua tuanze kuhukumia watu kwa dhanna zetu na matamanio ya nafsi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema jambo fulani ni kufur, mtu lamtoa katika Uislamu, sisi mwanzo tulipokelea na kulikubali, lakini tusilichukue lile tukaanza kuhukumia kila mtu kwa matamanio ya nafsi zetu. Pia hapo lazima turudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallam. Ni wakati gani wametuelekeza hii hukumu kumpa yule mtu? Wala yajibu an yuhkama fi kulli shakhsin qala dhalika biannahu kafir, wala sio wajib kumhukumia kila anayefanya au kutamka lile neno kuwa yeye ni kafiri, hatta yathbut fi haqqihi shurut at-takfir, mpaka yathubutu masharti ya takfir kwake yeye, watantafi mawani'u, na vizuizi viondoke. Mithla man qala inna al-khamra au ar-riba halal, kwa mfano mtu aseme pombe au riba ni halali, liqurbi ahdi bilislam, kwa sababu ameingia Uislamu au katika Uislamu karibuni, au linushuihi fi badiyatin ba'ida, au sami'a kalaman ankarahu ولم يعتقد أنه من Quran, au kwa sababu amekulia tuseme katika badia, Allahumma sayyiban nafi'an, amekulia mbali huko mashambani, au amesikia maneno akayakataa, asijue kuwa hii nini ni Quran, wala annahu min ahadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au ni katika hadithi za Mtume sallam, kama kana baadhi salaf yunkiru ashya hatta yathbuta indahu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qalaha. Baadhi salaf walikuwa wakikanusha jambo mpaka wakijua kuwa Mtume sallam amelisema ndio litakidi. Ila an qal fa inna haula'i la yakfuruna hatta taquma alayhim alhujjatu birrisala, kama qala Allah ta'ala lialla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Kwa hivyo watu kama hawa hawakufuru mpaka wasimamishiwe hujja kwa risala Quran na Sunna, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Kwa hivyo mitume walipelekwa kufikisha ujumbe ili watu wasiwe na nini, na hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقد عفى الله لهذه الأمة عن الخطأ والنسيان، انتهى كلامه رحمه الله. أسمنا الله amewasamehe huu umma wale waliokosea au kusahau. قال الشيخ ابن عثيمين: وبهذا علم أن المقالة أو الفعلة قد تكون كفرا أو فسقا، ولا يلزم من ذلك أن يكون القائم بها كافرا أو فاسقا. Tumefahamu hapa kuwa matamshi au kitendo chaweza kuwa ni kufur au ni fisq, lakini hailazimu kuwa yule anayefanya lile jambo ni kafiri au ni fasik. Imma lintifai sharti at-takfir au at-tafsiq, imma kuna masharti ya kumkufurisha au kumuita fasik yamekosekana, au wujud mani'in shar'iyyin yamna'u minhu, au kupatikana mani' kizuizi cha kisheria kinachozuia yeye kukufurishwa. ومن تبين له الحق فأصر على مخالفته تبعا لاعتقاد كان يعتقده أو متبوع كان يعظمه أو دنيا كان يؤثرها فإنه يستحق ما تقتضيه تلك المخالفة من كفر أو فسوق. Na baada ya mtu kubainikiwa na haki akakawa mkakamavu katika kuikhalifu haki kwa kufuata itikadi aliyokuwa itakidi, au yule anayemfuata anayemwadhimisha, au dunia aliyopenda zaidi kuliko haki, huyu atastahiki kuhukumiwa kwa mukhalafa wake, imma ni kufr ama fisq, sababu ashabainishiwa haki na kusimamishiwa hujja. فعلى المؤمن أن يبني معتقده وعمله على كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، فيجعلهما إماما له يستضيء بنورها ويسير على منهاجهما، فإن ذلك هو الصراط المستقيم الذي أمر الله تعالى به في قوله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Ni juu ya Muislamu ajengee itikadi yake na amali yake katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aweke kitabu cha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake, awe atatumia nuru yake Kuelekea kule anakoelekea na kufuata manhaj ya Quran na Sunna, kwani hiyo ndiyo njia iliyonyooka aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kauli yake, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul, msifuate vijinjia njia, fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. وليحذر ما يسلكه بعض الناس من كونه يبني معتقده أو عمله على مذهب معين، فإذا رأى نصوص الكتاب والسنة على خلافه حاول صرف هذه النصوص إلى ما يوافق ذلك المذهب على وجوه متعسفة، فيجعل الكتاب والسنة تابعين لا متبوعين، وما سواهما إماما لا تابعا. طيب، atahadhari wale wanaofuata, watahadhari wale wanaofuata katika baadhi ya watu, yaslukuhu baadhi an-nas min kaunihi yabni mu'taqad, njia hii ya kujengea itikadi mwanzo, au akawa yuwafanya amali kwa madhehebu fulani, kisha akiona nusus za Quran na Sunna kinyume na vile anavyofanya na kuitakidi, ajaribu kuzigeuza zile nusus ziwe zitaafikiana vile anavyotaka yeye, kwa njia dufu dufu kama wanavyosema, mbovu mbovu, akafanya Qur'ani na Sunna ndiyo yamfuata yeye, au ndizo zenye kufuata, sio zenye kufuatwa, na vinginevyo akavifanya ndiyo viongozi, sio ati ni venye kufuata. Kama kwa mfano utakuta wa mabwana hata mahizbi hufanya mambo kisha kaambiwa lakini huu ni uzushi, sasa yuanza kutafuta dalili. Hii Kiingereza huwa wasema aim then shoot, mwanzo pima kisha ndio utupe risasi. Don't shoot then you aim. Sio ushapiga risasi kisha ndo anza kupima na tayari risasi ishatoka. Fahamu eh? Watu wa bid'a they shoot then they aim. Mwanzo wao wapiga risasi, akiambiwa unamkosa, ngoja mpime. Upime nini na ushatupa risasi? Ndivyo walivyo wao. Yani mwanzo iwe itakidi, kisha ndio yatafuta dalili, na ambapo ilikuwa mwanzo atafute dalili kisha ndio itakidi, apate utulivu wa moyo. Hata utamwona mtu ashafanya lile jambo lishakuwa sasa yuona haya kwa wale wafuasi wake kukubali kuwa mimi ninakosea, yabidi sasa nitafute mimi njia yoyote nifanye kile nilichokifanya kuwa kiko sawa, lazima kiwe sawa, hata kama ile aya ama hadithi haimo huko, ataifanya na kuigeuza, lazima ifuate vile anavyotaka yeye. قال رحمه الله: وهذه طريق من طرق أصحاب الهوى لا أتباع الهدى. Hii ni njia katika njia za wanaofuata matamanio ya nafsi, sio wanaofuata uongofu. وقد ذم الله هذه الطريق في قول الله سبحانه وتعالى ameisimanga njia hii kwa kusema ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. Ingelikuwa haki yafuata matamanio ya watu, basi mbingu na ardhi zingeliharibika. Lakini haki ni haki, ni wewe ndio uifuate haki. Haki haitakufuata wewe hata siku moja. والناظر في مسالك الناس في هذا الباب يرى العجب العجاب. Mwenye kutizama njia watu wanazifuata katika mlango huu ataona maajabu. ويعرف شدة افتقاره إلى اللجوء إلى ربه في سؤال الهداية والثبات على الحق والاستعاذة من الضلال والانحراف. Na ukiona njia zao wanazifuata utajua umuhimu na uzito wa wewe kuwa mhitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukimbilia kwake kumuomba akupe hidaya na thabat katika haki na ujilinde naye kutokamana na upotofu na kupinda. ومن سأل الله تعالى بصدق وافتقار إليه عالما بغنى ربه عنه وافتقاره هو إلى ربه فهو حري أن يستجيب الله تعالى له سؤله. Na yoyote mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli na kuonyesha Kuhitaji kwake kwa Mola wake, akiwa yuwajua kuwa Mola wake hana haja naye na kuwa yeye ndiye anayemhitaji Mola wake, basi huyu zaidi atakubaliwa maombi yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ta'ala: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. فنسأل الله تعالى أن يجعلنا ممن رأى الحق حقا واتبعه ورأى الباطل باطلا واجتنبه، وأن يجعلنا هداة مهتدين وصلحاء مصلحين، وأن لا يزيغ قلوبنا بعد إذ هدانا ويهب لنا منه رحمة إنه هو الوهاب. والحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبي الرحمة وهادي الأمة إلى صراط العزيز الحميد بإذن ربهم، وعلى آله وأصحابهم ومن تبعهم وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تم في اليوم الخميس 10 من شهر شوال سنة 1404 من الهجرة، بقلم مؤلفه الفقير إلى الله محمد الصالح العثيمين رحمة الله تعالى عليه. Leo ikiwa tarehe ngapi? Naam, tarehe 24. Tarehe 24 Jumada Thani mwaka wa 1437, yani tukisoma hiki kitabu na kukimalizia baada ya miaka 33 tangu kimalizwe kuandikwa hiki kitabu. Nafikiri wengi wetu hatujazaliwa, nikiwemo mimi mmoja wao. Wakati Sheikh Al-Uthaymeen akimaliza kuandika kitabu, wengi wetu hatujazaliwa, nikiwemo mimi mmoja wao. Jazahu Allahu anna wa 'anil muslimina khairan wa rahimahu Allahu rahmatan wasi'a. Na hii ndiyo yani mwisho wa safari yetu katika kusoma kitabu hiki kilicho na faida nyingi sana ndani yake cha Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Na anayesoma kitabu hiki azidi kumheshimu huyu mwanachuoni, azidi kumheshimu sababu ya ile haki aliyoibainisha na ilmu aliyoiacha, turathi kubwa sana kwa huu umma. Na sote tumshukuru sana kwa hili jambo la kutufaidisha kwa utunzi wake wa kitabu kama hiki. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu kule aliko na muingize katika pepo yake, na atukusanye sote kesho pamoja na yeye na masahaba Mtume sallam na Mtume sallam katika pepo yake. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.